Ni Jumapili tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2024, Jumapili ya pili toka tumeuanza mwezi huu wa 6, na kualika kwa moyo mkunjufu kabisa katika Sports Weekend, wasaa kuzungumza na kuzitizama taarifa mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo leo hii utakuwa nami David Edward, ambapo tuna mengi ambayo tunakwenda kuyajadili kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi ni playoff, ambapo kuna timu ya JKT Tanzania ambao wao walikuwa wakicheza na Tabora United, ambapo matokeo yake JKT amesalia ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa Tabora anaelekea wapi? Basi kaa nasi tuweze kukujuza undani wa taarifa hii. Lakini pia hapa nyumbani Tanzania, swala zima la usajili pamoja na kuongezea mikataba wachezaji, mambo yamezidi kupamba moto katika vilabu mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi kuanzia hivi sasa mpaka tamati, bila kusahau nje ya mipaka Tanzania, ambapo nako huko kuna taarifa nyingi ambazo tutakwenda kukujuza ewe mtazamaji wetu wa Mbayu TV. Nikukumbushe kabla tujazianza taarifa hizi za kimichezo kuzitizama, basi kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, fanya kutufuata. Sisi pale tunatumia jina la Mbayu TV, lakini hapa YouTube kama umetusubscribe, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele hapo na uhakikishe kwamba unaweka notification all, kwa maana ya kila taarifa ambazo tunakuwa tunakupatia wewe ama tunazitoa basi zinakufikia wewe moja kwa moja. Tuanze kuziangazia taarifa za kimichezo tukianzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo playoff ya kupambania kusalia ligi kuu soka Tanzania bara imetamatika kwa mchezo wa mkondo wa pili, ambapo JKT Tanzania na Tabora United katika mechi ya mkondo wa pili waliweza kutoa suruhu ya bila kufungana, yani suruhu tasa. Lakini katika mechi ya mkondo wa kwanza ambayo Tabora alikuwa nyumbani aliruhusu kupoteza kwa kichapo cha mabao 4-0. Kwa hiyo moja kwa moja JKT Tanzania anasalia ligi kuu akiwa ana aggregate ya mabao 4, ambapo amepata ushindi wa mabao takriban 4 katika ushindi ule wa jumla. Sasa moja kwa moja JKT anajinasua na anasalia ligi kuu. Tabora United ana kibarua cha kufanya, ambapo hivi sasa atakwenda kucheza michezo takriban miwili na Biashara, ambaye yeye katika playoff kule championship alicheza na Mbeya Kwanza, na katika michezo hiyo aliweza kuibuka na ushindi wa aggregate ya mabao 3-0. Sasa moja kwa moja Tabora United amsubiri Biashara ili kuweza kuona namna gani wanaweza kupambana, na ni lazima timu moja ibaki ama timu moja ishuke, na lazima timu moja ipande ligi kuu. Sasa hapa ndio wataamua kuchagua kusuka au kunyoa, ila yote kwa yote mapambano lazima wayafanye kuhakikisha kwamba timu yao wanaibakiza ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu ndio ligi kubwa nchini kwetu. Tuondoke hapo tuziangazie taarifa nyingine za kimichezo mtazamaji wetu, ambapo weekend hii ndani ya kikosi cha Simba Sports kumewaka moto bwana. Mambo yamekuwa ni makubwa, mambo yamekuwa ni mengi, na ukizingatia hivi sasa timu ligi imekwisha, timu zinafanya masuala mazima ya usajili, lakini wameibuka baadhi ya wachama na wajumbe wa klabu ya soka ya Simba na kuanza kumrushia lawama nyingi mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji, wakidai kwamba pesa ama fedha alizokuwa ameziweka Mo Dewji, ambaye amewaomba viongozi wa Simba kuwa pesa zake zote alizokuwa akizitoa mwanzo kama msaada ziandikwe kama alikuwa akizitoa kama deni, na hizo ndizo ziandikwe kama zile bilioni 20 ambazo alipaswa aziweke kwenye akaunti wakati wa ununuaji wa hisa za timu. Sasa mambo kama haya bwana, sijui wewe unaweza ukawa umeyachukulia katika picha gani, lakini mimi nachukulia katika picha ya kwamba Simba Sports Club hivi sasa inachotakiwa kukifanya, kwa sababu tumeshaona tayari kuna mpasuko wa Zairi Shairi ambao umetokea moja kwa moja. Kitu ambacho watatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kusuka safu ya uongozi na upya kabisa. Manake mambo kama hivi sasa yameshaharibika. Viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali wa Simba wanasema kwamba hawamuhitaji Mohamed Dewji, wengine kundi lingine nasema halimuhitaji Mangungu, lingine nasema halimuhitaji Try Again. Kwa hiyo Simba Sports hivi sasa ni kama imeanguka ama imepasuka, na sasa hivi ni katika dirisha la usajili ambapo timu itakiwa iwe imecombine pamoja kuanzia safu ya uongozi ili waweze kupata wachezaji imara, wachezaji wazuri. Sasa inatokea makundi kama haya ambayo yanafanya vitu kama hivi, aisee, inakuwa haipendezi. Inakuwa haipendezi, lakini pia inakuwa inashusha ile brand ya Simba Sports, ambapo tunategemea msimu ujao basi waweze kurejea katika ule ubora mkubwa ambao walikuwa nao katika misimu kadhaa iliyopita. Lakini hivi sasa mambo yanatokea kama haya, muda wa kufanya usajili, muda ambao viongozi wanatakiwa kwenda kufanya utaratibu wa kuweza kutafuta wachezaji wa kuja kuimarisha na kuiboresha timu yao msimu ujao, lakini inatokea mambo kama haya, mipasuko kama hii inakuwa haina afya nzuri wala haitoi taswira nzuri katika kuelekea msimu ujao, ambapo Simba Wanajinasibu kwamba watarudisha ule ubora wao na makali ambayo waliwahi kuwepo nayo katika misimu kadhaa hapo nyuma, lakini haya mambo moja kwa moja yanakuwa yanatishia usalama na uhai wa Simba. Kitu pekee ambacho naweza nikakisema kinaweza kikafanyika ndani ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanaboresha safu yao ya uongozi, la sivyo waitishe mikutano ya dharura, waweze kusajili ama waweze kuchagua viongozi wapya, waweze kutafuta mdhamini mpya, kwa sababu hivi sasa Mo anaonekana kabisa kwamba ndani ya Simba Sports hana kitu ambacho anaweza akakifanya, hamna kitu ambacho anavutia ukifanya, na mambo makubwa ndo kama hivi tunaelekea kwenye dirisha la usajili. Mambo yanakuwa ni magumu kwa mashabiki pamoja na wadau wa Simba Sports. Lakini ili wakitaka kuwa bora, ushauri ni huo, kuhakikisha kwamba wanaboresha safu ya uongozi na kuvunja makundi yote ambayo hivi sasa yanaonekana yapo ndani ya Simba. Makundi sehemu yote ile, makundi huwa yanakuwa na madhara makubwa sana. Sasa kama wakiruhusu makundi haya yaendelee kusurvive ndani ya kikosi chao, basi moja kwa moja watakuwa wanaiua Simba, na huenda msimu huu wakawa ndo wanasema msimu ambao at least wamejitahidi sana, kwa sababu msimu uliopita walikuwa katika hatua ya nafasi ya pili wamaliza ligi, wameshuka sasa hivi wamaliza ligi katika nafasi ya tatu. Lakini kama wasipofanya usajili vizuri, basi msimu ujao Simba wanaweza wakapotea zaidi, na ukizingatia watakwenda kutuwakilisha kimataifa katika lile kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa huwezi ukaenda huko na kufanya vizuri kama hukujiandaa kipindi hiki cha pre-season, ambapo muda huu ndio muda wa maandalizi ya timu. Unafanya usajili, mwisho wa siku timu inaingia kambini mapema. Viongozi wa Simba, wadau wa Simba, kaeni chini. Kama kuna uwezekano wa kumaliza tofauti zenu, mzimalize mapema, na kama hakuna uwezekano, basi mtafute suluhu mapema ili kuweza kuinusuru Simba Sports ambayo ni timu miongoni mwa timu ambazo ni identity kwa Tanzania, miongoni mwa timu ambazo zinaitangaza vizuri soka la Tanzania. Sasa inapoanguka timu kama hii ni jambo ambalo inakuwa halipendezi. Na kwa upande mwingine, serikali ni vyema ikaingilia kati kuweza kuona namna gani inaweza kuinusuru Simba. Kuna TFF ambazo ndio mamlaka za kisoka hapa nchini. Nyie ndio wasimamizi wa vilabu vyote nchini. Kwa unavyokuta klabu kama ya Simba inapitia mambo kama haya, na ukizingatia ni identity ya nchi yetu, basi moja kwa moja ni vyema wakaingia kuweza kuangalia namna gani wanaisaidia hii timu ambayo ina mambo mengi sana. Wengine wanadai kwamba katiba ya Simba ndio ambayo inawakwamisha, wengine wanadai kwamba Simba safu ya uongozi inawakwamisha. Mwenyekiti Mangungu hana mamlaka ndani ya kikosi, mwenye mamlaka ni Mo, huku Mo anakuja anazushwa maneno kwamba anahitaji pesa zake, ndio hayo ametoa bilioni 20 kabla hata mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hajatimia. Kwa mambo ni mengi, afu nakuta hayana professionalism, mambo ambayo hayana afya wala hayana tija na hayakupaswa kusemwa, kuweza kuirudisha katika utulivu na amani ili kusudi kipindi hichi cha usajili waweze kutulia na kufanya usajili ambao upo vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Na kubwa zaidi, yote haya yanaibuka kutokana na ubora ambao mtani wake anao. Unakuta mtani anafanya vizuri, lakini wewe umekuwa upo katika hali ya ovyo. Na hata kwa mtani unaweza kukuta kuna baadhi ya mambo yanaendelea, lakini yanafichwa na mafanikio ambayo wanayo. Simba Sports, haya mambo ambayo yanatokea hivi sasa sio mambo ambayo yameibuka tu leo hii, ni matokeo ya miaka kadhaa hapo nyuma ambapo yalikuwa yamejikusanya, hivi sasa ndo amekuja yanaibuka, ndo anaanza kuzungumza kipindi ambacho wapo katika ubovu ambapo wameharibika. Lakini kipindi wapo katika ubora, mambo haya yalikuwa hayazungumzwi, mambo haya walikuwa wanachukulia simple tu kwamba katiba ina makosa, inakuja kugundulika hivi sasa ambapo timu haifanyi vizuri. Lakini kipindi cha nyuma walikuwa wametulia tu, hivi sasa ndo wanakumbuka kwamba timu haifanyi vizuri, hivi sasa ndo wanakumbuka kama katiba ina makosa. Baadhi ya watu wanasema kwamba Mo ni shida, Mo aachie si timu. Wengine wanasema kwamba Mangungu hana nguvu aondoke, wengine wanasema Mangungu amebanwa. Sasa unashindwa kuelewa katiba ya Simba inasema nini kuhusiana na nafasi ya mwenyekiti ama nafasi ya mwekezaji. Imetoa mamlaka gani kwa mwekezaji na imetoa mamlaka gani kwa mwenyekiti? Maanake kama mamlaka anayo mwenyekiti, basi moja kwa moja katiba ya Simba imehujumiwa, katiba ya Simba imevunjwa. Hivyo basi lazima wanachama mashabiki wa Simba waamue kuingia kati na viongozi wengine wa serikali waweze kuingia kati kuweza kuinusuru timu hii. E bwana, hayo ndio yaliyopo Simba Sports, lakini hatuombei afike pabaya, tunaombea aweze kuisha salama na aweze kuisha vizuri, ili kusudi mwisho wa siku hii timu iweze kufanya usajili vizuri na iweze kushiriki vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo huko wao watashiriki katika michuano ya kombe la shirikisho. Tuondoke hapo, lakini tuelekee kunako kikosi cha Yanga ambao hawa bwana ni majirani zao Simba Sports Club, ambapo hawa baada ya kikao cha muda mrefu kati ya rais Wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said pamoja na mdhamini wa klabu hiyo Gharib Said Mohamed GSM, meneja Farid Musa Oscar Oscar pamoja na mchezaji mwenyewe. Makubaliano yaliyofikiwa ni kuwa Farid Musa atasalia Yanga Sports Club kwa misimu mingine miwili hadi mwaka 2026, ambapo Farid Musa amesalia Jangwani kutokana na matakwa ya kocha Miguel Gamondi ambaye aliueleza uongozi wa Yanga kuwa bado anahitaji huduma ya Farid Musa msimu ujao. Ni mchezaji ambaye unaweza ukasema hakuwa na nafasi kubwa ya kuanza katika kikosi cha Yanga, lakini hivyo kocha amempenda na kocha Miguel Gamondi ameamua kumpendekeza kwamba abakie kuweza kutumika kwa msimu ujao. Farid Musa ni mchezaji ambaye anakufa vitu vingi. Farid Musa ana uwezo wa kucheza nyuma kama beki, full back, lakini pia Farid Musa ana uwezo wa kucheza mbele kama mshambuliaji. Na hizi ndo talent za soka la kisasa ambazo unakuwa unazihitaji. Ni mchezaji mzuri sana Farid Musa ukiangalia kwa namna ya uchezaji, lakini kwa namna pale Yanga palivyo, Yanga ina wachezaji wengi wazuri, Yanga ina wachezaji wengi bora. Kwa hiyo unapokuta mchezaji apati namba, sio kwamba mchezaji huyo ni mbovu. Farid Musa ni mchezaji ana kipaji kikubwa sana cha mpira. Kwa hiyo swala yeye kubakishwa ndani ya kikosi cha Yanga kama inavyoelezwa, mimi sioni kama ni jambo la kushangaza. Naona ni jambo zuri tu, ni jambo la heri na ni jambo bora tu, kwa maana Yanga wanahitaji kuendelea kumaintain ule ubora waliopo nao, huku akitafuta wachezaji wengine kuweza kuwaongeza katika kikosi chao. Farid Musa ulikuwa ukimwona akiingia ndani ya kikosi cha Yanga muda akipata nafasi, basi ni mchezaji ambaye unakuta ameubadilisha mchezo pale Yanga inapokuwa imeshindwa kufanya jambo fulani. Anapoingia Farid Musa ni kama grisi, analainisha baadhi ya vitu ndani ya kikosi cha Yanga kinapokuwa uwanjani. Hasa tuondoke hapo kuna kikosi cha Yanga na masuala mazima ya kuwaongezea mikataba wachezaji ama contract extension. Katika kikosi cha Singida Black Stars ambacho zamani kilikuwa kinatambulika kama EF bwana, hapo bwana wameweza kumsainisha mkataba kocha ambaye amewahi kupita hapa Tanzania kwa mafanikio makubwa akiwa na kikosi cha Simba Sports Club, ambapo anatambulika kama Uchebe ama Patrick Aussems, katika mkataba wa mwaka mmoja, ambapo amesaini mkataba ambao utatamatika Juni mwaka 2025 kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho ambacho kimehamisha makazi yake kutoka kule Mbeya na kuyaleta makazi yake pale katika mkoa wa Singida, ambapo amebadilisha na jina kutoka Ihefu na sasa moja kwa moja msimu ujao atatambulika kama Singida Black Stars. Wamemchukua kocha huyu wa viwango, kocha ambaye amewahi kuwapa mafanikio Simba Sports, na wengi wanasema Simba toka ameondoka huyu bwana wamekuwa wakihangaika wakihahaa kutafuta makocha hapa na pale. Sasa Ihefu ama Singida Black Stars wamefanikiwa kumpata kocha huyu, ambapo amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuwatumikia matajiri hawa katika mkoa wa Singida, ambapo kwa ishara hii tunaweza tukasema msimu ujao Singida Black Stars wanaweza wakawa na kikosi bora na kikosi kizuri zaidi, kukizingatia wamesajili kocha ambaye ana profile kubwa, kocha ambaye amewahi kufanya mazuri, kocha ambaye anaifahamu vizuri ligi yetu ya Tanzania na amewahi kuchukua ubingwa katika ligi hii akiwa na Simba Sports. Sasa anapokuja sasa hivi katika awamu nyingine, akiwa sehemu nyingine, ofisi nyingine, mkoa mwingine katika kikosi cha Singida, hatujui atakujaje ama hatujui mipango ya Singida itakopo ipi katika msimu ujao, lakini tunaamini kocha huyu ana uwezo wa kuleta challenge na ana uwezo wa kuiongezea ushindani ligi yetu katika msimu ujao. Maanake ana uwezo wa kukisuka kikosi cha Singida kikawa na ushindani katika msimu ujao. Ndio hivyo bwana Patrick Aussems ama Uchebe kama ambavyo wengi amezoea kumuita, sasa rasmi atarudi Tanzania, lakini sasa hivi haturudi tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Badala yake anarudi na kuja katika kikosi cha Singida Black Stars, ambao hao watatumia jina hilo msimu ujao, ambapo msimu uliopita walikuwa wakitumia jina la Ihefu, ambapo makazi yao yalikuwa pale katika mkoa wa Mbeya katika halmashauri ama wilaya ya Mbarali. Sasa wamehamisha makazi yao kutoka huko wameyapeleka huko Singida, na ambapo huko wameanza kufanya usajili mapema kabisa, wamenasa saini ya kocha bora, kocha Patrick Aussems. Mtazamaji wa Mbayu TV, tuachane na taarifa zote za kimichezo kwa hapa nyumbani Tanzania, tuelekee nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kabla tujafika huko bwana, tulipe bili kidogo, nikikukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, make sure unatufuata huko. Huko sisi huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo pia zinakuwa zinakuhusu wewe kila wakati na kila saa. Tuanze kuziangazia taarifa nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja kwa kuanzia taarifa za kimichezo nje ya mipaka ya Tanzania, tunatua pale nchini Uingereza, ambapo tunatua moja kwa moja kunako kikosi cha Leicester City, ambapo hapo tunataarifiwa kwamba kikosi hicho kimemwongezea mkataba mwingine mshambuliaji wa klabu hiyo, ambapo mkataba huo mpya utambakisha kikosini hapo mpaka mwaka 2025 mwezi Juni.
ambapo huyu bwana ni mchezaji ambaye amefanya makubwa ndani ya kikosi cha Leicester City. Ni mchezaji ambaye ameshuka nao na amepanda nao, hivyo kwa busara zaidi Leicester ameona bora amuongezee mkataba na atamaliza mkataba wake akiwa ametimiza umri wa miaka 38, maana yake ana umri mkubwa sana huyu mshambuliaji. Lakini ndio hivyo bwana, amemuongezea mkataba, ameendelea kumwamini kwa wamekuwepo naye katika shida na raha, wamekuwepo naye muda mrefu, wamekaa naye muda mrefu, kwa wameona bora waendelee kusalia naye kikosini hapo, na huenda mwisho wa siku Jamie Vardy akapata nafasi yoyote ya kiuongozi ndani ya kikosi cha Leicester City. Nani ajuae? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ameishi nao kwa muda mrefu sana ndani ya kikosi cha Leicester City. Tuondoke hapo bwana na taarifa hiyo ya bwana Jamie Vardy, tuangazie taarifa nyingine ambayo inamhusu goalkeeper namba 2 wa Manchester City, Stefan Ortega, ambaye amesaini mkataba mpya Manchester City hadi Juni mwaka 2026, ambapo ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kukitumikia kikosi hicho ambacho ndio miamba katika ligi kuu soka nchini Uingereza kwa karibia misimu hii mitatu minne. Wamelidominate soka la pale nchini Uingereza, wanachukua makombe na msimu uliopita waliweza kuchukua treble, maana walichukua UEFA, walichukua makombe ya ligi. Ni timu ambayo imefanya vizuri sana kwa miaka ya hivi karibuni. Sasa mchezaji huyu ameamua kusalia katika kikosi hicho ambapo atasalia mpaka mwaka 2026 ambapo ndo mkataba wake utakuwa ukitamatika, na kama atakuwa amewashawishi tena viongozi wa kikosi cha Manchester City, huenda tukashuhudia bwana Ortega akiongeza mkataba mwingine kuendelea kusalia hapo ndani ya kikosi cha Manchester City. Nani ajuae? Hakuna ajuae, lakini kwa sasa ni mpaka mwaka 2026 kijana bado ataendelea kukipiga ndani ya kikosi cha Manchester City. Tuachane na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa tutue kunako kikosi cha Bayern Munich ambapo wachezaji sita ambao wataruhusiwa kuondoka katika kikosi hicho ikiwa zitatolewa ofa sahihi msimu huu wa joto. Hii ni orodha ya wachezaji hao ambayo tumeinasa bwana mtazamaji wetu, ambapo mchezaji wa kwanza ni Kingsley Coman ambaye huyu bwana ataruhusiwa kuondoka endapo kuna klabu itatokea italeta ofa nzuri ndani ya kikosi cha Bayern Munich. Lakini mchezaji mwingine ni Serge Gnabry ambaye huyu bwana kama mambo yatakuwa vizuri, timu itampenda na italeta ofa nzuri, basi Bayern wapo huru kuweza kumwachia. Lakini mchezaji mwingine ni Joshua Kimmich, naye huyu kama kuna ofa nzuri itatolewa yupo tayari kuachiwa kuweza kuondoka katika kikosi hicho. Mchezaji mwingine ni bwana De Ligt, kama kuna timu italeta ofa nzuri kwa De Ligt, basi moja kwa moja Bayern hawatakuwa na noma, watamwachia tu aweze kwenda kuendelea kukipiga sehemu nyingine. Mchezaji mwingine ni Noussair Mazraoui ambaye kama kuna ofa nzuri itatolewa, basi mchezaji huyu moja kwa moja atakuwa akiondoka katika kikosi hicho. Lakini mchezaji mwingine ni bwana Leon, kama kuna ofa nzuri itatolewa kwa Leon, moja kwa moja Leon anaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Bayern Munich. Wao hawana noma kabisa kama kuna timu ambayo italeta ofa nzuri kwa wachezaji hawa sita ambao wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Bayern Munich. Lakini kama kuna pesa itatolewa, wachezaji hao sita nilokutajia moja kwa moja watakuwa wanaachiwa waweze kuondoka ndani ya kikosi cha Bayern Munich. Unajua mpira siku zote ni biashara, na biashara ya mpira inalipa sana, pesa ni nyingi sana. Kwa hiyo kama kuna pesa inatolewa, huwezi ukamzuia mchezaji kwenda, kwa sababu anakuwa ametanua wigo wa yeye kupata maslahi mazuri, lakini pia anakuwa timu ambayo anatoka na yenyewe inakuwa imeweza kupiga pesa. Kama mchezaji huyo anaweza akawa ameondoka akiwa bado ana mkataba, manake kwenye kuvunja mkataba pale klabu inapata faida ya pesa, wanapata pesa ambazo zitawasaidia kuwasogeza katika safari za 1 2 3 ama mambo mawili matatu, pesa hizo zinakuwa zinawasaidia. Tutamatishe na taarifa hii ambayo tunaarifiwa kwamba kiungo wa Real Madrid Luka Modric amesaini mkataba mpya hadi Juni mwaka 2025, ambapo bwana mchezaji huyu ni mchezaji ambaye amefanya makubwa na amepata mafanikio makubwa akiwa na kikosi cha Real Madrid. Sasa amesaini mkataba ambao mkataba huu utatamatika mwaka 2025. Unajua kubakia kwa bwana Luka Modric ndani ya kikosi cha Real Madrid moja kwa moja kimemnyima bwana Kylian Mbappe kuweza kuvaa jezi yake namba 10 ambayo huwa anaipenda sana. Maana mchezaji Modric ni mchezaji ambaye anaipendelea jezi hii namba 10. Kwa bwana Mbappe atatumia jezi namba 9 akiwa na kikosi cha Real Madrid, kwa atasubiri bwana Modric aweze kuondoka ndipo yeye aweze kuipata jezi nambari 10. Lakini ndio hivyo, bwana Legend bado yupo sana ndani ya kikosi cha Real Madrid, ataendelea kukipiga sana, na kama kuna mafanikio mengine ataendelea kuja kwa msimu ujao, basi mzee huyu ataendelea kuyafaidi na hayo mafanikio ataendelea kuyagusa kama kawaida, kama ambavyo amekuwa akifanya kwa miaka yote ambayo amekuwa na Real Madrid. Ameweza kufanikiwa kutoa makombe ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, ametoa makombe ya ligi ya ndani, ligi kuu, MFA, kila kombe ameweza kubeba. Hana kitu ambacho anadaiwa na mashabiki wa Real Madrid. Bwana Luka Modric amefanikiwa pakubwa sana ndani akiwa na kikosi cha Real Madrid, na mchezaji ambaye Anakipiga mpaka kesho kwenye kikosi cha Real Madrid, hata kwenye zile mechi muhimu. Kwa ni mchezaji ambaye ni tegemezi, ambaye ni mchezaji ambaye muhimu ndani ya kikosi cha Real Madrid. Ndio maana mnaona wanamuongezea mkataba, lakini mkataba wake wanamuongezea kwa wasiwasi, wakiwa na wasiwasi juu ya umri wake. Lakini mambo mengine yote katika masuala ya kiuwezo, ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anajua vitu vingi na mchezaji ambaye anafanya vitu vingi akiwa ndani ya kiwanja. Na mtazamaji, na hii ndio inakuwa tamati ya Sports Weekend kwa siku hii ya leo, ambapo langu jina ulikuwepo nami David Edward kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya na kufikia wewe kwa uzuri kabisa. Martin ambaye amehakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kwenye masuala ya production hapo amewakilisha vizuri, bila kumsahau bwana Ezmar Dadi amefanya kila kitu kimekwenda poa na kila kitu kimekwenda sawa bin sawia. Tunasema kwamba hii weekend ama wiki ambayo inakwenda kuanza ikapate kuwa bora na yenye mafanikio kwako, uweze kuendelea kutufuatilia Mbayu TV. Sisi kila siku tutakuwa tukikupa taarifa ambazo zinakuwa ni za uhakika na ambazo zinakuwa zinakuhusu wewe mtazamaji wetu. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na kama bado hujatufuata pale Instagram, sisi pale tunatumia jina hili hili la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Uwe na wiki njema mtazamaji wetu.